Naomba unisaidie. Nikiulizwa leo, Bwana, ninakutumikia wewe namna gani? Ninakosa majibu, ninakosa majibu, lakini leo nimejifunza. Ninaomba Bwana unisaidie. Nataka kuomba na wewe mpendwa mtazamaji wangu, wewe ambao unatamani kumtumikia Mungu na haujui wapi pa kuanzia, nataka niombe pamoja na wewe, niachilie nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo itakuwa ndani yako kama kiu ya maji, haitatulia, maana imeandikwa. Nawezaje kutulia ikiwa Bwana ameweka agizo? Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu unayelituma neno lako lituponye, litutoe katika maangamizi, na lituma neno kwa mtazamaji wangu huyu ambaye amekaa mahali hapo akisikiliza televisheni hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila pando usilolipanda Baba wa mbinguni ninaling'oa. Pando la uvivu, pando la uvivu ninaling'oa. Ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Pando la uvivu ambalo adui ameliachilia kwenye maisha ya mtu huyu ninaling'oa, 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 ninaling'oa katika jina la Yesu. Ninaachilia pando la uzima, ninaachilia pando la uzima. Yere koroba yandarabo, yere koroba yandorobo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Ni kwa neema yako hatuangamii, ni kwa neema yako hatuangamii. Kila uvivu ulioachiliwa ndani yetu, kila uvivu ambao adui ameuachilia, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana ninauondoa, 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 ninaondoa, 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 ninaachilia neema ya kukutumikia wewe. Yale yote ambayo Bwana umesema unayataka kutoka kwetu, yale yote ambayo unayataka kutoka kwetu, kama ulivyoenda kwenye ule mtini ukitafuta matunda, Bwana haukupata na ukaulani. Ninaogopa kulaaniwa, ninaogopa kulaaniwa. Bwana achilia neema, Bwana achilia uweza kwa kila mtazamaji wetu kujiangalia na kuhakikisha yale ambayo Bwana unayataka tuyafanye tunayafanya katika jina la Yesu. Pendwa mtazamaji, bado unayo nafasi ya kupiga simu kwa dakika hizi chache zilizobakia ili tuombe pamoja na wewe kwa lile hitaji unalolihitaji. Ninazungumza mambo sita ambayo Mungu anayataka kutoka kwako. Jambo la kwanza ni kutenda haki. Kuna mahali popote ambapo haujafanya iliyo haki, umefanya vibaya, Bwana na